Kwa kutimiza miaka 50.
Asante. Happy birthday to me. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Nafikiri nakwenda kukamilisha nusu karne. Kwa hiyo leo lazima waandishi wa habari mseme happy birthday Kisugu, mimi nasema happy birthday to me. Yes, lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee kwangu. Ukiachia happy birthday siku ya kuzaliwa, lakini pia natimiza miaka 27 ya ndoa yangu. Miaka 27 ya ndoa yangu. Moja ya ndoa katika ambazo zilizokuwa na mafanikio makubwa, moja ya ndoa yangu. Unapozungumzia ndoa yangu, nimeoa mwaka 1997. Sasa hivi utanowesha maiki bwana.
Happy birthday Kisugu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kisugu. Happy birthday to you. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Mimi naamini kwa uwezo wake tunakutana, tunafurahi kama hivi tunazungumza. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru yeye, lakini bado pia tuendelee kumuomba aendelee kutulinda, aendelee kutupa afya njema. Kufikisha nusu karne si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa mapenzi yake. Lakini pia nimezungumza kwamba ndoa yangu leo inatimia miaka 27. Shekhe, wewe mbona unashangaa shekhe?
27.
27.
Oh, ni 27. Wale wa mwaka gani?
1997 shekhe, 97 naoa.
Wengine hawajazaliwa.
Wewe bado uko shule. Na bahati nzuri moja ya ndoa ambayo imekuwa na mafanikio sana. Nimepata familia na watoto watano. Mama yao ndo huyo huyo, baba yao ndo mimi shekhe. Hamna.
Pengine Sheikh Sugu, tuanze hapa. Jana mlipata ushindi dhidi ya Tanzania Prison, ila stori kubwa ikawa kumchangia Ladack Chasambi, maanake upande wa pili wataka kumchangia, ila nyie mkalifanya hilo kwenye uwanja wenu wa KMC Complex.
Hakwendi kufuta lile kosa ambalo tayari umeshafanyaje? Umeshalifanya. Ni kunyanyua kichwa, ni kwenda kupambana, kwa maana kwenda kuwasaulisha wale watu ambao wanaamini kwamba wewe ulikwenda kufanya kosa.
Elie Mpanzu jana anafungua ukurasa wake wa mabao
Mimi nafikiri ilikuwa tunasubiri muda, tuna wakati kwa Elie Mpanzu. Kufunga kwa Elie Mpanzu ilikuwa sio shida. Mechi ya mwisho Mpanzu kabla hajaja Simba, alipokwenda kufanya training Genki, nendeni mkaangalie rekodi, alifunga magoli matatu. Alifunga magoli matatu kwenye mechi ya kirafiki.
matatu
Kwa hiyo mimi uwezo wa Mpanzu na kufunga wala sikuwa na pressure naye. Naamini ilikuwa anahitaji muda na wakati tu. Wakati jana umewadia, muda jana umefika, tunamshukuru Mungu, Mpanzu amefunga. Mimi naamini atakwenda kufunga zaidi.
Mlikuwa mna hali gani badala ya kushika nafasi ya pili ile hali kileleni huko mtaani wenu?
Hatukuwa na hali ya maumivu kwa sababu tulijua wakati ni muda tu. Tulikuwa na wakati mdogo tu wa kusubiri. Jana niliwahi kusema siku zote tuliamini mgonjwa wa pumu hawezi kukaa juu ya kileleni. Kwa sababu juu ya kileleni moja kuna asili ya baridi. Ukiwa na maradhi ya pumu huwezi kukaa. Nilizungumza jana haya na leo nitaendelea kuyazungumza. Tulikuwa hatu wote tulikuwa tunasema jambo ambalo tulikuwa tunalijua. Uwezo wa Dar es Salaam Young Africans tuliuona na tuliona kwa ubora wa ligi. Hakuna haki timu ambayo haina uwezo kukaa juu kuongoza, na tuliamini uwezo wa Dar es Salaam Young Africans na ushindani wa ligi haiwezi kuongoza kwenye hii ligi.
Kwa ushindani wao
Ushindani uliopo kwenye ligi ya NBC na kwa namna ambavyo mtani nilivyomuona nyuma mwiko, niliamini kwa uwezo aliokuwa nao hana haki ya msingi wa kuongoza ligi ya NBC.
Mpinzani wako ni nani wewe Kisugu?
Pale alikaa kwa muda, maana yake muda ulivyotimia amefanyaje? Ameshuka. Na kwa bahati mbaya waandishi, hili sipendi kulizungumza. Sisi tulijishusha wenyewe baada ya kwenda kupata nini? Suluhu.
Mlishuka wenyewe.
Tulishuka wenyewe.
wenyewe
Sasa naamini tulishuka, tulikwenda kuchukua maji na maziwa kugonga. Baada ya kushuka chini tukapata maji na maziwa tukagonga, tukarudi nafasi yetu.
Vijana wamewalipa, wanazidi kuwalipa.
Yaani vijana wetu tunazungumza
Usajili, ingizo la vijana unazidi kuwalipa Simba Sport Club.
swala la usajili. Mimi naamini kwamba hakuna timu ambayo ilifanya vizuri kwenye usajili Afrika Mashariki na Kati kuizidi Simba. Na ndio maana mpaka leo ubora wa usajili wa Simba Sports tumekwenda kusimama kwenye Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo iko katika shirikisho barani Afrika. Huu ni ubora ambao Simba tuliokuwa nao wa kikosi. Sisi tuna ubora katika sehemu zote nne kuu za mpira. Mpira na sehemu nne kuu. Moja, management; pili, team; tatu, technical bench; nne, mafans.
Mashabiki.
Sehemu zote Simba tuko bora. Na ndio maana hii leo Ubora wetu unadhihirishwa na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans nyuma mwiko Ali
Kamwe.
alizungumza. Nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Alisema Simba sehemu ambayo lojidaia tu ubora wao umebaki kwenye renki ya nini? Ya kafu. Tunakwenda kuikata hiki kichaka, sisi tunachukua nafasi ya 5. Sasa ubora kama anajua Ali Kamwe wa Dar es Salaam Young Africans, wewe mtangazaji vipi unashindwa kujua ubora wa Simba Sports? Msemaji wa Yanga alitamka, aliongea nanyi waandishi wa habari, hamkuwepo airport. Hakusema. Sasa leo nakutaka kuuliza, tumekaa pale kwa ubora wetu ambao hata Ali Kamwe anaujua.
Aha.
Fadlu ameonekana kuimarisha sana hususan safu ya ushambuliaji. Unamuona Elie Mpanzu Kibisawala, kuna vitu ameongeza. Kibu Dennis Prosper hayupo, ila Simba Sport Club inazidi kufanya vizuri. Unaangalia vijana namna wanavyocheza, consistency ya timu inaonekana sasa. Fadlu ndio yule mwalimu ambaye wa Simba Sport Club mnaenda kutoa ubingwa sasa wa NBC kwa misimu mitatu mliokosa.
Mimi naamini moja katika makocha bora hivi sasa katika bara la Afrika lazima mzungumzie Fadlu. Na mimi naamini Fadlu anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu.
Fadlu,
Anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu kwa ubora wake. Naamini ametengeneza timu ambayo ina mizani, misimamo kwenye mzani standard kabisa. Moja, naamini Simba ndio timu pekee kwa sasa kwenye bara la Afrika si tegemezi ya kumtegemea mchezaji kwenye timu. Ndio timu pekee mwalimu ametengeneza timu haina tegemezi ya kumtegemea mchezaji mmoja kwenye timu. Leo hii Simba wakiingia uwanjani wakimwona Kibu Denis yupo, wanajua kabisa atakayekuja kufanya kazi atafanya kazi kama Kibu Denis ambaye atamtaja Chasambi. Akimwona Deborah Fernandez hayupo, atakwenda kumtaja Fabius Mwamba Ngoma yupo. Maana yake mwalimu amekwenda kutengeneza timu standard ambayo si tegemezi kwenda kumtegemea mtu. Ziko timu zinategemea mtu,
Timu gani Kisugu?
timu gani hizo Kisugu?
zipo. Akikosekana fulani maneno yanaanza kama dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazi wanakaa kwenye chini ya kibao.
Rudia tena Kisugu.
Kuna timu yana maneno nafikiri dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazi hususan ikiwa kavu kwenye vibao vile.
Ndio maana wanasema mechi zao mnazicheza.
Jana sisi tumecheza mechi yetu. Juzi wamecheza mechi yao. Kwenye mechi yao sisi mchezaji wetu gani alikuwepo?
Nasema nje ya pitch.
Wamecheza wenyewe. Juzi nendeni mkamuulize jemedari walivyokwenda kule kulinda uwanja, akawaambia sisi jeshi tuna mamlaka kulinda nchi. Kama tuna uwezo wa kulinda nchi, kitushinde kiwanja cha pichi mita 100, nyinyi nendeni tutalinda wenyewe.
Kwa alilinda.
Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani?
Alikuwa anamaanisha kwamba wao wanajeshi wana uwezo wa kulinda. Ndugu yenu alienda kajitia kimbelembele, yaliyomkuta mimi najua, nendeni mkamuulize amekukuteni nini godi yangu alivyokwenda kule.
Ah.
Mazito haya.
Picha ninayo yuko pekupeku.
Kumbe mpaka dakika 90 ziishe kuna mambo mengi.
Picha ninayo kavaa pensi. Picha ninayo kabaki na singlendi. Huo unacheza na wanajeshi.
Kina Nixon Nangu.
Hatari.
Lakini badala ya mchezo wa jana, Ali Kamwe aliposti na kumweka yule shabiki wa klabu ya soka JKT Tanzania ya kwamba haelewi hawa nao wasimanga. Unaweza ukaanza kuwasimanga ukajikuta unakusimanga jeshi.
Kusimanga ni neno ambalo linaendana na siri. Lakini yule bwana yeye kusimanga alikuwa anamtafuta hali, alikuwa hamuoni. Na ngoja niwaambie waandishi, niwape kitu kimoja kidogo sana, nafikiri watazamaji wenu watakielewa sana leo. Viumbe vyote duniani unavyoviona usivyoviona ameviumba Mwenyezi Mungu. Lakini katika viumbe vyote alivyoumba Mungu duniani, kiumbe kimoja ndio jeuri alimjeulia Mungu akamwambia mimi wewe siwezi kukutii. Anaitwa Shetani. Upo shekhe?
Nipo shehe wangu.
Shetani alionyesha jeuri ya dhahiri kumjeulia nani? Mungu. Lakini ngojeni niwape faida. Kuna muda shetani akikaa akitulia anakiri kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko yeye shetani.
Hiyo kodi hiyo. Hiyo kodi ngumu sana leo.
Tupe kodi hiyo Kisugu.
Hiyo kodi ngumu sana leo.
Kuna muda shetani akikaa akitulia anakiri ndani ya nafsi yake kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko mimi shetani.
Kwa upande wa pili wanakili.
Siku moja katika kiimani, shetani katika kutembea jua lilimpiga sana. Samahani kidogo eh? Nataka watu wajue na ikodi kamateni.
Na ikamata
Shetani jua lilivyompiga, shetani akaamua kukaa chini ya mwembe kupata ubaridi. Shetani ubaridi ulivyompigia akaona da, leo chini ya mwembe ubaridi kama huu, hiyo pepo inakuwaje? Bahati mbaya na bahati nzuri, Nabii Musa anapita katika ile eneo. Alivyopita katika eneo, shetani anamtuma Nabii Musa, kwa sababu wewe una uwezo mkubwa wa kuongea na Mungu, nenda kaniombee kwa Mungu anisamee, siwezi tena kumjeulia ili nipate pepo, kwa sababu kama mti inatoa hewa kama hii, pepo itakuwaje? Nabii Musa anapeleka maombi kwa Mungu. Mungu anatoa masharti, anamwambia Musa, nenda kamwambia shetani akitaka nimsamee basi amwabudu nani? Adam. Sikilizeni balaa hilo.
Elimu hiyo.
Adam mwabudu. Musa wa shetani anakwenda kupewa taarifa marejeo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Shetani anajibu, anamwambia Nabii Musa, Mungu wako yuko sawa sawa, sikumwabudu Adamu akiwa hai, nimwabudu leo akiwa amekufa. Shehe, kodi hiyo.
hiyo kodi hiyo jiangu.
Akumwabudu
Shetani akiwa hai atamwabudu akiwa amefanyaje? Kwa hiyo lendeleni, lazima mjue kuna muda mwingine shetani anakubali uwezo wa Mungu, isipokuwa hawezi kusema.
Sasa marefa wakichezea upande wa pili mnabeba sana marefa. Kuna favor ambayo unaipata asilimia kubwa.
Hakuna ukweli wote. Mwandishi, nani ajue ubora wa Simba? Nani ajue ubora wa Simba?
Inaonekana
Sisi tunashinda kwa sababu ya ubora wetu. Mimi naamini sana katika maamuzi ambayo yanafanyika na waamuzi hawa. Na moja katika waamuzi ambao mimi na appreciate sana wa Tanzania kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Kuna muda lazima tuzungumze katika ukweli, mwenye haki tuwape haki zao, tusio tunawasema pale ambapo hawastahili kusemwa. Ukitaka kujua ubora wa waamuzi hawa, nendeni mkawachukua waamuzi wa Ulaya mwalete. Wasiwe na VAR, wasiwe na chochote, wapewe tu firimbi wakafanye maamuzi katika sekunde moja, muwaone namna ambavyo watakavyokuja kuboronga.
uvumilivu nao.
Leo hii ubora wa waamuzi wetu hawana vyovyote ambavyo chombo chochote kinacho wasaidia, tofauti na waamuzi ambao wanachezesha katika mabara, katika nchi ambazo zilizoendelea. Leo kuna waamuzi Ulaya akina Webu wanasaidiwa na waamuzi wenzao akiwa nje, akikosewa anapigiwa simu anaambiwa bwana umefanyaje? Umekosea. Leo Arajiga anasaidiwa na nani nje?
na Faith Official.
Kabisa.
Sawa.
Anayo simu ya kumpigia kwamba hapo umekosea. Teknolojia hiyo sisi bado. Kuna muda wengine tunazungumza kweli tunalaumu, lakini sisi wanadamu wenye akili timamu tukae, tulete busara na hekima. Kuna muda lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa wanayofanya waamuzi hao.
Kwa hiyo Kayoko naye katika mechi dhidi ya Simba.
Inawezekana pia naye akasifiwa. Yawezekana makosa aliyofanya, kama tungekuwa na teknolojia angekwenda kumsaidia.
Lakini VAR sililetwa.
VAR ipo na watu wako kwenye training sasa hivi ya VAR, kwa sababu haiwezi VAR kwa kurupuka watu waendelee kuifanyia kazi hali ya kuwa watu hawajakuwa na uzoefu. Inawezekana mechi moja ndani ya siku mbili haijafanyaje, haijaisha.